Na mtazamaji, ni furaha yangu kuungana nawe tena siku ya Jumatano ya tarehe 5 mwezi ni wa pili mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari za Kurunzi Mashinani mwendo wa saa 6 mchana. Jina langu ni Kasichana Masha. Mtazamaji, niruhusu nikupeleke kaunti ya Garissa ambapo mwanahabari mwenza Abdiaziz Hashim yuko huko tayari amekita kambi kusubiri tu ziara ya rais ambayo itaanza rasmi hapo kesho katika eneo hilo. Abdiaziz Hashim, kama unanipata, pengine mwenzangu, tuambie ni yapi ambayo yanajiri kutoka kaunti ya Garissa huku wakazi wakiendelea kumtarajia rais kuanzia hapo kesho.
Shukran za dhati mwenzangu Kasichana Masha, ila kwa sasa niweze kuzungumza kwa lugha ya Kimombo. We are currently at one of the sites that the president, of course, will be commissioning tomorrow in terms of the affordable housing project. You do know that this is the parent or the child, poster child of this particular administration, which is the affordable housing program, with the government targeting over 200,000 houses yearly across the country. And of course, currently we're in Garissa Township. This affordable housing project that is currently ongoing is located in Garissa Township in Garissa County. We want to speak to some of the engineers here and some of the youths who have gotten an opportunity. You do know this administration has been using this affordable housing program to ensure that the unemployed youths at the end of the day get employment and of course they can eke a living in this particular area. Let me get to start to introduce you to the site engineer who is currently overseeing this particular project so they can tell us about this particular site. Asante sana kwa kuungana nasi. Unaweza simama hapa kwa majina, tueleze cheo yako, alafu pia in English or Swahili, whichever you're comfortable with, tell us about this project.
Thank you, and welcome to the Garissa Affordable Housing Project. My name is John Kimodo. I'm the site agent for the contractor, and here at Garissa, we are constructing six blocks. Six blocks, each block will be having a ground floor and five stories. In total, we are aiming at constructing 408 units. These units will be comprising of social units, we have affordable units, and market units. This categorization is based on the target income of the Kenyans who will be the beneficiary of these buildings. At the moment, we have directly employed 142 people and 15 indirectly employed. The indirectly employed are the people who are supplying us food and etc. We started this project on 6 September, and our completion date, our target completion date is 16th January 2026. Yes, at the moment we are at 20.5% progress completion. And as you can see, the bulk of activities here, we are doing the ground floor slabs. Yeah.
And of course, since the project started, how beneficial has it, aside from employing people from this particular region, how beneficial has it been to the society as a whole?
I would like to point out that all the material we are using here is being supplied either from the local sources or by the locals. The transportation of material from Nairobi is done by local transporters. The local material we are sourcing from local quarries, transported by locals, and even some of our fundis are locals. Generally, the project is very beneficial to the community, and even some of us have been able to interact with new cultures, the Garissa people. Yeah.
And what are some of the skills these employees are seeking to gain at the end of the day once this project is concluded?
At the end of the day, here we will have qualified masons, we will have qualified carpenters, we will have qualified steel fixers, experienced joiners, tilers, all those kinds of artisans will be produced from by the end of this project.
Na Kasichana, niruhusu niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Garissa ambao wameweza kufaidika na kupata nafasi ya kufanya kazi. Anza kwa majina, tueleze ulianza kazi hapa lini na umenufaika aje tangu upate kazi hapa?
Kwa majina naitwa Amina. Nilianza kazi last year December. Mi ni ofisa wa health and safety, na kazi imenisaidia kumudu mahitaji yangu, naweza kujisimamia upande wa hospitali, kila kitu yenye nahitaji katika maisha yangu. Yes.
Wito wako sasa kwa vijana ambao hawajaweza kupata nafasi ama hizi miradi zikianza maeneo mengine nchini, himizo kwao ni gani?
Himizo langu ni employment iko, affordable housing, kazi ni nyingi. Watembee wakuje waulizie, kazi ziko. Yes.
Shukran sana, wacha tuweze kuzungumza pia na mwenzako karibia hapa. Kwa majina, utueleze jina lako na ulianza kazi hapa lini?
Kwa majina naitwa Adan Abdi Hussein, nilianza hii kazi mwezi 4 iliyopita. Sasa mpaka saa hii mimi ni mfanyikazi wa hapa wa hii boma ya Affordable Housing na nimeshukuru sana.
Umeweza kunufaikaje jamii pia na familia yako umeweza kunufaikaje tangu upate kazi hapa?
Nimefanika sana sababu ni kazi ambaye unajisaidia sana kupatiwa, na mimi nilikuwa nikifanya kazi hapa kwanza, nilianza na hiyo kazi, sasa hii mimi nafanya kazi hapa.
Asante sana and endelea na kazi nzuri. Asante sana. Kasichana, you have just heard there from the site engineer as well as the people who are working here, given that the government has promised, of course, job creation when it comes to the affordable housing project. Also, you do know that the housing principal secretary, that is Charles Hinga, clearly stated that the country now is a construction site with over 100,000 houses under construction across the country. He further stated that the program not only provides decent and affordable housing, but also employment for the youth and women, while at the same time empowering the Jua Kali and manufacturing sector, as has been the case from the site engineer, just confirmed that the materials that are being sourced in building these particular houses are from within the society. And of course, we're still keeping an eye on the president. He's currently speaking in Wajir County. We're following on that particular bit and we'll duly inform you in our subsequent bulletins. Back to you, Kasichana Masha.